Le canard applaudissait quand il a vu la poule dans la casserole. Le canard était en train d'applaudir parce que la poule, on l'a mis dans la casserole. Mais le canard a oublié qu'après la poule, ça sera son tour.
Wandugu wapenzi, hamchambo, karibuni wote kwa kufuata habari yetu kwenye lugha bora tukufu ya Kiswahili. Na kwa kufungua taarifa ya habari yetu, tunaambia ya kwamba Benki Kuu ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo imerekodi uongezaji ya mahakiba ya dola ya Kiamerika milioni 3.5, kitu ile haijafikia kamwa kufikia, na hiyo ilikuwa furaha kabisa kwa wana kiuchumi ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, vile vile na wale wa jimbo ya Lualaba, na mengi iliweza kutolewa ni ndani ya hii ripoti. Ni kichocheo ama recette kimeujiza ile Banki Kuu ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo imefanya ile haiyafikia kamwa kufanya tangu na tangu. Napo ni bilioni 3.5 ya dola ya Kiamerika ya hakiba, na yote ni matunda ya kugombanisha wizi na ukorofi na kuweka makamiti ya uchunguzi msekta ya kiuchumi.
Contre fraude na lutte contre évasion fiscale. Sijue mswahili bora namna gani banasema lutte contre la fraude et l'évasion fiscale. Ndio pendant nakuwa na magumu kaloko pa kusema pale. Donc ça c'est ile ni dakika ya muda kiloko.
Siku za usoni DRC anabidi kuweka plani juu ya kufuatilia mambo yote ile inahusika na uchumi.
Tunapashe kufanya nguvu ya kusema tuanze kuproduire bintu hapa bya mingi hapa ndani ya nchi, hapa ndani ya province. Tukiproduire bintu bya mingi hapa bintu, utaona hatutaenda nje ya mkini yetu juu ya kuuza bintu, na ni kwa kupitia namna ile tutaweza kuchunga ile pesa, ile devise juu anze kubakia na isaidie kuinvestir hata ma domaine nyingine sur le plan local.
Utulivu wa franga ya Kikongomani ni ya muhimu kabisa, itafikia hata kuanza kufanya akiba kuhusu machenji na mafranga yengine ya kigeni. Tuendelee na taarifa ya habari, tutaambia ya kwamba sikukuu ulimwenguni ya amani ni yenye kusherekewa kila tarehe 21 Septemba ya kila mwaka. Na kutokana na hayo, inawezekana kufanya nini mu jimbo ya Lualaba bila kuweka ukabila juu ya kuweka amani, na wakaaji wengi waliweza kutoa maonyo yao ndani ya ripoti. Kuishi pamoja, masikilizano, mapendo, hiyo ndio vitu vinaonyesha amani, lakini ni vitu ambayo watu walisha kusaulika kabisa kati ya matabia yao.
Maintérêt égoïste, kujipendelea, kujitakia, kujivuna, kupenda mpaka we mwenyewe ukulie. Kama ni parti politique ni mpaka ntumbo yako ya bibi yako na ndugu yako kunaishi abi ni bote abana na droit ya ile. Ni kule ndio kunaanza problème. E banasema juu amani ikuyeko, kama kuko gâteau, kama kitu kizuri, mkabulani mwe bote.
Teo Mafo ameomba makabila yote kwa uvumilivu muhali ya kujenga Lualaba.
Pale ni tunasema hatuna ba ennemi. Tunaweza kuwa peut-être ba adversaire pour un temps, mais tunapikia banduku. Et Jésus alisema hivi, tuanze kuitana sie bote banduku na badada. Kani mwanamke tai dada yangu, huyu ndugu yangu. Hapo kwa mimi kwa pasteur, mimi kwa hivi, mimi parfois inaleta mabarrière mnene. Wewe parti politique ni mimi na mimi parti tutakosana jua nini? Parce que kuna mkini moja ni Kongo. Tufeshe bote tujenge Kongo. Tufanye alliance moya, tutapatana sie bote. Tuanze kusumbulia na ile ngazi moya. Ni kiloko na kujishusha kwa parfois.
Sikukuu kitaifa ya amani ni yenye kusherekewa kila tarehe 21 Septemba ya kila mwaka. Tuendelee na taarifa ya habari, tuambie ya kwamba tarehe 21 Septemba ya kila mwaka vile vile dunia hii imesherekea sikukuu kimataifa ya magonjwa ya Alzheimer, na ni magonjwa ambayo inayokumbwa watu wa umri yoyote, na hiyo inaonekana kama mtu anaanza kusahaulika kila wakati hijayo. Na nini inaweza kuwa msingi ya ile magonjwa? Jibu iliweza kuletewa ndani ya hii ripoti.
Ni watu kibao maelfu na maelfu duniani wako nateseka na magonjwa Alzheimer, magonjwa ambayo inahusika na saa zote kuanza kupoteza akili.
Ile tunaita protéine peptide bêta amyloïde na protéine tau. Ile maprotéine inenda inayala mu macellule, ile maneurone inajiaccumule na vile kama inajiaccumule mu macellule ile maneurone inaanza kudétruire, kulabisha ile macellule. Tunajua ya kwamba macellule ya cerveau haizalikwake tena, kama inalabika kunaisha paka pale.
Kutokana na masemi ya Daktari Arsel, ni watu wote wanaohusikwa kukumbwa na hii magonjwa zidi wazee ya miaka 60 kupita.
Alors kama partie munene ya cerveau inakuya inalabika ile macellule, njo kunakuya sasa ile ma manifestation clinique tunaita ma signe clinique. Muntu anaanza kupotesha mémoire, anaanza kusabwa sana, unaweza unamwambia mambo panapita kipande ashikumbuke ile ulimwambia, anaanza kushinda kusema, anakuya na problème ya langage, anaanza kushinda kuandika, anaanza kutetemeka, hata kubamba kintu anashinda, anakuya na kulala, shiweze tena kulala, tunaita mu français insomnie. Muntu anaanza kupotesha mémoire, anaanza kusabwa sana, unaweza unamwambia mambo panapita kipande ashikumbuke ile ulimwambia, anaanza kushinda kusema, anakuya na problème ya langage, anaanza kushinda kuandika, anaanza kutetemeka.
Famisheni tena ya kwamba mpaka sasa wanasayansi wako nafanya utafiti juu ya kupata dawa kabisa ya kugombanisha hii magonjwa duniani. Tuendelee na taarifa ya habari, tunaambia kwamba DRC ni yenye kuwa na machama ya siasa zidi ya 700 na yote ni yenye kupatikana tu nyuma ya muundaji, na wakati ule amefariki inakuwa vigumu ile machama ya siasa kuendelea bila tatizo. Na nini inabidi kufanya ili machama ya siasa ya Afrika yaanze kuendelea kama vile machama ya siasa ya Europa? Na jibu iliweza kutolewa ni ndani ya ripoti.
Vyama kisiasa vyatetea kwa namna ya kila chama, mara nyingi pasipo kupata hata kiti cha uraisi. Vyama kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vyaundwa chini ya ono la mwanzilishi wake, ali kuonwa njema na wamoja, kwa wengine wazo lao ni tofauti.
Tuanze kuwazia ba chef ya maparti politique mubaya ya kuwaza kama yanakufa parti inakufa, c'est normal. RDC kuna ma réalité yake, tushicompare ma parti politique ya nchi yetu na ma pays ishakuwa avancé mu démocratie, c'est tout à fait normal. Ni mabitu ya ma privé, aina ya public, ni kitu batu bana créer. Bengine banafaa quand même kwenda kutafuta malawa, bengine baenda kutafuta Mungu, jo parti politique ijulikane, kuingie partout. Donc aina facile, ni sacrifice banafanyaka jo parti politique ikuwe connu. Donc il faut qu'on reconnaître ile sacrifice.
Président fondateur anaenda, kintu kinakufa, parce que bale be banabikreaka na intention ya kusema bale be batakuya kujiassocier ou soit kujirallier naye batumike juu yake, juu ya kumupropulser yeye, au lieu yeye atumike juu ya bale be batakia kumfuata bapande yulu.
Mwanzilishi wa chama anapofariki, maisha ya chama yategemea sasa masharti ya chama.
Kama munapenda parti politique ikwe sous forme ya état, ili inakuwa dictature. Il faut ikuwe privé, sa vile ma ONG, ma ASBL, ni batu banawaza banaikala banafanya charte yabo, statut, règlement d'ordre intérieur, beko na idéologie.
Bayue koma kuiorienter pour que ata bo kama banapita, batu bengine banabeba nini relève na banasukuma vitu vinaendelea kumbele na parti konaendelea jusqu'à tel point inaweza kuatteindre ma objectif na mabuts poursuivis yenu.
Vyama kisiasa leo hii hutumikia faida yao kibinafsi, pia katika ubaguzi, hali kusababisha ukosefu wa msimamo wa vyama kisiasa.
Na kabla ya kuegesha taarifa ya habari yetu, tunaambia ya kwamba kutokana na Biblia moja tu kuna mabiblia elfu ile ilisha kutafsiriwa, na kutokana na hayo kuna na makosa ilisha kuingia, lakini na kutokana na hiyo Wakristo wanabakia tu wamoja na kuamini Mungu mmoja tu. Na mengi mafasirio iliweza kutolewa ni ndani ya ripoti.
Biblia Takatifu ni kitabu kinachosomewa zaidi duniani. Juu ya hilo, Biblia imetafsiriwa upya katika lugha zaidi ya 700 kwa Agano la Kale na Jipya. Shabaha ni walio wengi wapate kuwa na neno la Mungu.
Biblia ilibidi andikiwe muma Kabila ya kuachana parce que Biblia inaandikiwa mkiebrania. Sasa hapa batu bote baseme Kiebrania, ilibidi Biblia ifike fasi yote na kwa mafasi yote, kila mtu ifo kumuandikia Biblia mulugha ile anapasha kusikia, ile iko normal parce que message ya Mungu ifike kumbele.
Ile ni kitu kizuri kabisa na inafurahisha, inapendeza sana, sababu ni baraka. Leo tunaweza kuwa na Biblia inakuwa mkiswahili, Mkichokwe, Murunda, Mukiluba, Muchiluba, mumalugha ya kuachana, na itasaidia ula kujua Kifaransa, anaweza kusoma Kiluba anaelewa, anaweza kusoma Swahili anaelewa.
Kulingana na wasomaji, uaminifu wakosekana kwa utafsiri.
Wengine wanatoka kidogo nje ya ile yenyewe ambayo ilikuwa chanzo ya Biblia, kule ambako baliandika kukigiriki wala kwa Waebrania wala kwa wale watu wanakuya wa nasura lugha ile tunaita Kiaramea.
Kuko batu bengine banaongezamo mamo ingine ile alikupasha kusata bana modifier ma phrase. Kuko batu bengine banaweka matre mafasi, phrase inaendelea banaikata tu. Hatuna autorisé kuongeza ama kutosha kila kitu hata kimoja kile kinaandikiwa na Biblia. Tuko obligé paka kutraduire Biblia mu malugha yote ama kuiongeza makabila kwa chana pour que message ya Mungu ifike fasi yote.
Biblia imeandikwa kwa mara ya kwanza katika lugha la Kiebrania, leo hii yapatikana katika lugha nyingi.
Ni kupitia ripoti hii ya mwanahabari wetu Elish Kaunde ndio tuliweza kuegesha taarifa ya habari yetu, nami na mihaga kukonana siku ijayo. Kwaherini.